Profesa Nabi alishawahi kunukuliwa akisema kwamba hana utamaduni wa kumvumilia mtu mjinga asiyefuata taratibu za kazi yake, na sasa tunashuhudia namna ambavyo wembe wenye makali unavyomkata Bernard Morrison. Ikumbukwe ya kwamba mwanzo kabisa Bernard Morrison alitambulishwa na klabu ya Yanga na baadaye alitimkia klabu ya Simba. Ikumbukwe pia Bernard Morrison alishawahi kuingia kwenye migogoro pamoja na klabu ya Yanga ambapo ilipelekea hadi kufikishana kasi na baadaye Bernard Morrison alishinda kesi ile na klabu ya Yanga kutakiwa kumlipa Bernard Morrison. Ndiyo wanamwita Bernard Morrison mwanasheria msomi. Sijui ni kwa nini Bernard Morrison anaitwa mwanasheria msomi, na ndio maana klabu ya Simba ilipokuwa inataka kuachana naye ilitumia mbinu za kiintelijensia kuhakikisha kwamba hakuna baya litakalowarudia baada ya kuachana na Bernard Morrison. Naam, klabu ya Simba mara baada ya kuona imeshindwana na mchezaji Bernard Morrison ilitafuta zengwe la kumpa likizo ili akatatue matatizo yake ya kifamilia, kwa maana ruhusa nyingi za Bernard Morrison huhusisha matatizo ya kifamilia. Kilio cha klabu ya Simba kuhusiana na utovu wa nidhamu wa Bernard Morrison kilikuwa ni kilio cha kimya kimya, kwani wangejaribu kufungua mdomo, mashabiki wangehoji maswali mengi kwelikweli, ikiwemo mbona matatizo hajaanza leo, anayotokea yupo klabu ya Yanga, nini kiliwafanya mumchukue ikiwa munamfahamu vyema? Na huo ulikuwa mwisho wa Bernard Morrison ndani ya klabu ya Simba. Wengi walijiuliza maswali mengi, je, ataenda wapi kiumbe huyu ambaye CV yake nje ya uwanja sio nzuri, ingawaje akiwa uwanjani anasakata kabumbu haswa. Wengine wakajijibu wenyewe kwamba sio rahisi kuonekana tena ndani ya ligi ya Bongo. Kumbe walikuwa wanajidanganya. Siku ya Mwananchi, Bernard Morrison anaweka orodha ya wachezaji wanaotambulishwa na klabu ya Yanga. Mashabiki wanabaki wanaduaa, je, mtu huyu karekebika tabia? Si alikimbia Yanga, nini kimemrudisha? Viongozi kwa nini wamchukue tena Morrison wakati wachezaji ni wengi sana? Majibu yakawa magumu. Hata hivyo, msimu haujatamatika, Bernard Morrison akaanza tena utata wake, na kocha wa timu anasema hana historia ya kuwavumilia wajinga. Inapelekea Morrison kuikosa michezo yake miwili mfululizo na inadaiwa hatocheza mchezo wowote kwa miezi miwili mfululizo, ingawa bado haijabainika kwamba ni adhabu anatumikia au ni kitu gani hasa, ama amefungiwa na klabu ya kutocheza michezo ndani ya miezi miwili. Kitu gani hasa kinapelekea Bernard Morrison kufungiwa ndani ya miezi miwili?